Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.
Ni mtazamaji wa TR4 Media, ikiwa leo ni siku nyingine tumekutana tena, na imani utakuwa umesubiri kwa hamu kupata kufahamu leo katika Jitambue na 4A9 tutazungumzia vitu gani. Jina langu Aisha Salum, lakini bado tuko na TR Msigwa kwa sababu tunaamini maswali ambayo tutamuuliza, mambo ambayo tutazungumzia kwa siku ya leo yana majibu sahihi kutoka kwake. Nikusihi tu kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, bila kusahau YouTube. Karibu sana TR Msigwa.
Asante sana.
Naam, kama ulivyopata kusikia, mtazamaji atahitaji kufahamu vitu mbalimbali, lakini kwa siku ya leo tutazungumzia swala zima la mahusiano. Tafiti zinaonyesha kwenye mahusiano wanandoa wengi ndio kundi ambao linaongoza kuwa na maambukizi ya virusi vya Ukimwi. Unahisi ni kwa sababu gani?
Sio kuhisi na hakika ninachosema kwa asilimia kubwa kwa tafiti nilofanya, msingi wake ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuto kukinai, kuto kutosheka na mazingira rafiki. Lakini kitu cha pili ni tabia tu za kimaumbile ya mtu. Lakini kitu cha tatu ni kutokuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto zinazojitokeza. Kwa mfano, uelewa, kila mtu Mungu kampa uelewa wake. Mwanaume anaweza akaelewa hivi, mwanamke anaweza akaelewa hivi. Ili muweze kufikia katika lengo zuri katika safari yenu ya maisha, lazima mmoja akubali kuwa chini ya mwenzake. Yaani aweze kujifunza namna gani anamuelewa mwenzake na kutumia lugha nzuri au mitazamo mizuri ya kumuongoza mwenzake ili waweze kwenda njia moja. Kama wakiwa wote wako kiroho katika njia moja, ni vigumu sana kati yao mmoja kutoka nje ya utaratibu, kwa sababu wanapata fursa ya kuzungumzia mahusiano yao, wanapata fursa ya kuangalia changamoto zao, wanapata fursa ya kuyatatua yaliyowasibu katika safari ya maisha yao. Kwa hiyo wakiishi hivi ni vigumu kupata changamoto hiyo. Lakini upande wa pili ni tamaa. Tamaa ikizidi kiwango au unataka uishi maisha fulani, uwezo wako wa kufikiri na maarifa yako na nguvu yako ya kufanya kazi kufikia katika kiwango unachotaka hakipatikani, utaona njia pekee ni kuweza kuuza mwili wako aidha kwa mwanaume au kwa mwanamke. Kwa sababu mimi nimekutana na vijana wengi, unakuta ni kijana mdogo lakini ana mahusiano na wanawake zaidi ya wawili, lakini wanawake ndio wanampangishia nyumba, wanawake ndio wanampa hela ya kula, mpaka hela ya kwenda mazoezini. Kwa hiyo unajikuta mwanaume huyu angekuwa ana uwezo wa kujitambua na ana uwezo wa kufanya kazi na akapata kiasi kinachoweza kutosheleza maisha yake, si angeweza kurahisisha maisha yake katika kufanya mahusiano na mtu mwingine pasipo kujua afya yake iko namna gani. Lakini kutokana na changamoto za kimaisha au na changamoto za kiakili, yani uwezo wake wa kufikiri ni mdogo, anaona njia pekee itoweza kumsaidia katika kusaidia maisha yake yaende ni kuwa na mahusiano na mtu ambaye kwanza hajui afya yake, lakini anaona kutokana na msaada anaopata aidha kutoka kwa mwanamke kuja kwake au kutoka kwake kwenda kwa mwanamke, inamfanya asiwezi kutafakari kwa kina kujua mwanamke huyu historia yake ni ipi, afya yake ikoje, Au mwanamke kujua mwanaume huyu historia yake ni vipi, afya yake ikoje. Kwa hiyo kuna vitu viwili kwa mtazamo wangu mimi ndio vimefanya watu wengi kuwa na maambukizi mengi katika masuala ya mahusiano na masuala ya ndoa baina ya mke na mwanaume, kutokukinahi au kutokuridhika na maisha yale wanaoishi, kwa sababu labda kamuona mwenzake anaishi maisha mazuri, ana gari ya kutembelea, ana uhakika wa hela kula, anafanya vitu vizuri. Na hii ni mchwa wanaotafuna hata ofisi zetu. Anaweza kaja ofisini mtu mashallah na umbile zuri, lakini akili yake na vyeti vyake havimruhusu kupata kazi pale.
Naam.
Kwa bosi kushindwa kuziwia hisia zake, anaweza akamwajiri mtu yule na akamtafutia nafasi na akaleta madhara makubwa kwenye kampuni au kwenye taasisi au kwenye sekta yoyote ile, kwa sababu amempa mtu kwa sababu ya mtazamo mwingine, lakini si mtazamo wa kiofisi. Kwa hiyo ofisi inahitaji mtu ambaye mwenye uwezo mzuri wa kufikiri, mwenye uwezo mzuri wa kufanya kazi kutokana na taratibu ya ofisi hile. Lakini kwa sababu macho yamempa taarifa ambayo sio sahihi, kwa maana hiyo tunasema ameshawishika kuhamasika na mwanaume yule au na mwanamke yule, anaweza akajikuta anatoa nafasi ambayo sio sahihi, na hatimaye ile kampuni au ile taasisi au ile ofisi ikapata mtu ambaye hastahiki kukaa katika ofisi ile, lakini kwa sababu tu ya mitazamo sio rafiki, anaweza akaanza naye mahusiano. Na anaweza akaanza naye mahusiano bila kuangalia afya yake ilivyo, na akaweza kupata madhara makubwa sana.
Naam.
Na lazima, unajua hii sheria ya kupima kila mtu HIV imekawia sana, watu wengi wameathirika sana. Mimi nakutana na watu wengi kwenye upande wangu wa virusi. Mwanamke mmoja kutana naye juzi analia, anasema yeye alipima akagundulika ni mzima, lakini mumewe ambaye sasa ishakuwa marehemu, alichokifanya alienda kutoa hela sehemu fulani akapata cheti cha negative, akaanza akafunga ndoa na yule mwanamke akijijua yeye ni positive. Mwisho akagundulika na TB, mwanaume yule akafariki, lakini kabla hajafa alimuomba msamaha mke wake, akamwambia nisamehe, nilifanya makosa, nilitoa pesa nikapata cheti, lakini naomba tu nisamehe kwa sababu wakati wote mimi nakufa na bila wewe kunisamehe Mungu atanisamehe. Mama yule akamsamehe, lakini ndoto ya maisha yake kutokana na pressure ya ile neno positive imepotea, lakini kamwachia watoto ambayo ni mayatima. Mama mgonjwa, lakini ana watoto mayatima ambao Mungu kajalia sio wagonjwa. Sasa ana mizigo miwili, ana mzigo wa ugonjwa, lakini ana mzigo wa kulea watoto ambao sasa anawalea peke yake. Na yote unachunguza ni nini? Unachunguza ni kutokuwa makini, jambo la kwanza, lakini kutoendelea kuwa na ushirikiano mwema baina ya mke na mume katika kukagua safari ya maisha yao kila baada ya siku chache katika safari ya maisha.
Kwa mtazamo wako, tunaona vijana sasa hivi wengi vijana wa kiume wanalelewa na wanawake ambao kiukweli hata mtu mwingine ukiangalia anaweza akawa mtoto wake wa kumzaa kabisa. Na katika swala zima la mtu anaenda ofisini anapata kazi, lakini zile sifa za kupata kazi au nafasi katika ofisi hiyo haziendani, na matokeo yake ndo kama hivyo watu wengine wanaombwa ile rushwa ya ngono. Kitu gani ambacho tunaweza tukafanya au nini kifanyike katika, na hisi hiyo pia inaweza ikawa njia mojawapo ya kuongezeka kwa maambukizi ya ukimwi kwa asilimia kubwa. Kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika?
Hiyo ni kweli, mi naona vijana wengi wanapenda maisha mazuri, lakini hawana nguvu ya kufanya hivyo. Na hapa ndo unaweza ukilifafanua swali hili, na kipindi hichi sio kizuri cha kampeni, utaonekana na umeingia kwenye masuala ya siasa. Lakini kitu cha msingi lazima watu watafute ufumbuzi wa ajira. Kwa mfano umesoma kutoka darasa la kwanza mpaka la saba, form 4, form 6, Mungu akujalia umeenda chuo. Safari kidogo ni ndefu.
Naam.
Alafu umetoka chuo. Umetoka chuo umepata shahada ambayo inakuonesha au inakutambulisha kuwa wewe safari yako ya taaluma ilianza wapi na imeishia wapi.
Naam.
Na Ulifanya vizuri katika safari yako ya taaluma au ulifanya vibaya katika safari yako ya taaluma. Sasa okay, umefanya vizuri, taaluma ile inakuwa haiuziki, kwa maana hupati sehemu stahiki pa kwenda kuifanyia ile taaluma. Tafsiri yake una ujuzi ambao haukusaidii wewe na husaidii jamii husika. Sasa unaweza ukapata msongo wa mawazo na ukaamua kutumika tofauti na utaratibu wa maisha yako. Hii ni kwa sababu kubwa la tatizo la ukosefu wa ajira. Na ni lazima kwanza tufahamu hakuna serikali yoyote duniani yenye uwezo wa kuajiri watu wote, na kitu hakipo. Lakini serikali inatengeneza mazingira rafiki na elimu rafiki itomfanya mwenye elimu ile aweze kutumia elimu ile kuweza kujikwamua yeye na kuwakwamua watu wengine. Kwa hiyo kama swala hili hawakulitizama kwa jicho pana, maradhi haya ya HIV au maradhi ya kuambukiza barani Afrika yatakuwa yanaendelea kukua, kwa sababu mtu anapokosa la kufanya ni haraka kwenda kuvuta bangi, ni haraka kwenda kunywa pombe, ni haraka kwenda kuvuta unga, kutokana na yale makundi anakutana nayo, au kutokana na kujifariji kwa sababu anaamini kichwa chake kina msongo wa mawazo kwa lugha nyingine. Kwa hiyo mtu wa namna hii ni rahisi sana kudumkia kwenye dimbwi la uzinifu. Ni rahisi sana kudumkia kwenye kufanya vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha maisha yake, vikahatarisha maisha ya ndugu zake wa Afrika wenzao, au wa Tanzania wenzao, au mtu yoyote mwenzake kwa swala hilo. Kwa hiyo Afrika ina kila sababu ya msingi kulitizama soko la taaluma au soko la ajira kwa macho mapana zaidi. Kama hawakulitizama hivyo kwa macho mapana, huko mbele tunapokwenda kutakuwa kuna hali mbaya sana, kwa sababu kuna mtu kamaliza PhD hana kazi, kuna mtu kamaliza sijui shahada gani hana kazi, kuna mtu sijui ana ufundi gani hana kazi. Huyu atafanya nini? Anaweza akafanya kitu kizuri na anaweza akafanya kitu kibaya. Na hapa katika vipindi niliwahi kuhojiwa zamani, niliwahi kusema viongozi wa dini kama watajiheshimu, wana kila sababu ya kujiuliza na kufanya tathmini waumini wao kwa nini wako nje ya utaratibu. Lakini bahati mbaya sasa tunaona viongozi wengi wa dini wamekuwa ni wanasiasa. Lakini namna njema ya kumpata kijana mwema atakuwa katika maadili mema, kwanza ni safari ya kiroho. Maana safari ya kiroho inamfanya mtu kuwa na hofu na kufanya kitu fulani dini yake inamkataza. Lakini inatarajia ameandaliwa vipi, toka ngazi ya familia, ngazi ya taaluma, mpaka amefikia mtu sasa mtu mzima, kwa maana ya sheria inamtambua kama ni mtu mzima, anakuwa ni mtu alioandaliwa katika misingi ipi. Kama hukumwandaa mtu katika misingi bora, tarajia huyo mtu baadaye atakusumbua tu, kwa sababu atafanya vitu ambavyo hamtarajii yeye kuvifanya. Kwa hiyo Afrika, na kama hawatizami tatizo hili la vijana kwa jicho pana, sio Tanzania tu, sio Kenya tu, sio Uganda tu, nchi nyingi za Afrika zina tatizo hili. Maana hata kutizama Ufaransa, kutizama na nchi zingine za Amerika, wao wana utaratibu wao kuwapata hela ya chakula. Lakini hizi nchi za Afrika sidhani kama kuna utaratibu wa kuwapa pesa ya chakula wale vijana ambao wamemaliza masomo na hawana kazi. Sina hakika, sijafuatilia sana hilo, lakini nchi za wenzetu wana taratibu ile ile angalau kuwachangia katika ile safari ya maisha yao. Kwa hiyo kijana anaweza akapoteza dira kwenda sehemu yoyote ile kufanya chochote kwa sababu tu hana ajira, na ataishi vipi? Ataishi vipi? Kwa anaweza akadanganyika tu na mtoto wa kike, kumbe mtoto wa kike ni mwathirika. Anaweza akadanganyika na mtoto wa kiume, kumbe mtoto wa kiume ni mwathirika. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa ambalo linaitafuna Afrika, na wenye mamlaka na wenye nafasi hizo ni vyema wakalitizama tatizo hilo, si kiushabiki wa kivyama au wa kisiasa, wakalitazama ni namna gani wanatumia mali asili. Unajua China imepata maendeleo kwa kutumia raia wake tu.
Vizuri na utaratibu mzuri. Leo China imekuwa taa la dunia kutokana na uchumi wake unavyopanda na mambo mengi vijana wanazalisha. Kwa nchi za Afrika zina uwezo mkubwa wa kufanya hivyo kama walivyofanya China na mataifa mengine ambao raia wao wanajua kitu gani cha kufanya, wanajua ndoto yao ni ipi. Leo sina imani kama utakutana na Mtanzania mwenye miaka 50 au 45 ukamuuliza ndoto ya taifa lako ni nini? Imefikia wapi? Kwa nini haijakamilika? Sidhani kama atakujibu kwa ufanisi zaidi. Mimi mwenyewe wakati mwingine najiuliza, hivi ndoto ya taifa langu, kuna kauli mbiu na ndoto ni vitu viwili tofauti.
Tofauti ya
Ndoto ya taifa letu ni ngapi? Ngapi zimetimia? Ngapi hazijatimia? Kwa nini hazijatimia? Na hapa tulipofika, tulifika kwa jitihada gani? Kwa kweli sijabahatika kupata jibu sahihi, isipokuwa kila nikitizama naona kaja mkubwa huyu katumia kauli mbiu hii, kaja mkubwa huyu katumia kauli mbiu hii. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo ambavyo vinatokea, lakini taifa kama taifa la watu walioelimika lazima wajue walipotoka, walipo na wanapokwenda, ili waweze kufanya tathmini kubwa, kwa nini tuko hapa, tunafanyaje ili kufika huko, ili kwa sababu sio serikali tu inawasaidia raia, raia lazima waisaidie serikali yao. Sasa kama hawajui ndoto ya serikali yao au ya taifa lao, wanalisaidiaje? Kwa hilo nalo ni tatizo. Ndio maana ukikaa ukifanya research fupi tu, nenda hata kwenye mitandao, angalia watu wanaochangia, unaona kabisa kama vile ni watu tumepoteza fulani mwelekeo. Huyu anaweza kaandika lugha hii ya kisiasa, huyu akaja akatukana, huyu akaja akafanya hivi. Sasa hii inakupa picha kabisa kama kuna raia wengi uwezo wao wa kutafakari mambo na kufanya mambo ni mdogo, na hii ni kwa sababu hawakuandaliwa vizuri, hawakuandaliwa vizuri. Na haya maneno ukiyasema sana utaonekana tu ni mwanasiasa, na
mwanasiasa.
hiyo ndio shida ya taifa hizi nchi za wetu za Afrika.
Naam, Tiara Msigwa, ningependa kufahamu au tungependa utuambie ni njia ipi ambayo unatumia kubaini dawa sahihi ya kumtibu mtu aliyeathirika na virusi vya Ukimwi?
Nami nilikuwa najiuliza hivi, unajua mtu anaweza kaona huyu mtu anatumia njia gani, anatumia nini. Unajua mahesabu ina elimu, mahesabu ina siri. Hivi vitu lazima watu wafahamu. Na ukitaka ulione hilo, tizama 1 hadi 9. 1 hadi 9 unaweza kuwasiliana na mtu ambaye yuko Marekani, kwa mimi na wewe tukapigiana simu. Ukizidisha namba 1, simu ile haipatikani. Ukipunguza ile haipatikani. Katika mahesabu kuna siri. Ukijua siri ya mahesabu, unaweza ukapiga mahesabu ukajua kabisa tatizo hili ni tatizo fulani. Kwa mfano, hasa mimi na kila sababu ya kuuliza swali hili kwa sababu nimekuwa nikibadilisha dawa za kufuta mstari wa positive kila mara, kila mara. Na unafanya hivi kwa sababu unajaribu kufanya mahesabu ya mti fulani na mahesabu ya mti fulani na mahesabu ya mwili wa mwanadamu. Unaweza ukajikuta mwili wa mwanadamu imegawanyika. Na hii hata ukienda kwenye research ya kizungu ukitizama group O na group O, lakini unaweza ukachukua damu ya group O ukamwekea mtu wa group O ikakataa, wakati group ni moja. Kwa hiyo Mungu kamuumba mwanadamu katika mfumo wa ajabu sana, wa ajabu sana. Lakini mimi Tiara Msigwa njia ninayotumia ni mahesabu. Mahesabu yanaweza kunipa picha kuwa hii ni positive au hii ni negative. Lakini unajifunza kutokana na mwenendo wa mazingira ya muhusika katika safari yake ya maisha. Kwa mfano, kuna mtu anapata virusi vya HIV anakaa miaka 20. Kuna mtu anapata virusi vya HIV anakaa miezi 6, mwaka mmoja anafariki. Unaweza kwa akili ndogo ukafikiria hawa watu kuna mtu kaupokea ugonjwa, kuna mtu hakupokea ugonjwa. Lakini unaweza ukapata ukasema huyu mtu dawa zimemkubali, dawa zimemkataa. Hapana, mimi katika mahesabu yangu hii kitu haiingii akilini. Na najifunza kubadilisha kwa sababu kuu moja tu. Leo taswira kama nilivyosema kwenye vipindi vyangu vya nyuma, taswira ya maradhi ya maambukizi, tunaamini kabisa ukishiriki na mtu aliyeambukizwa naye utaambukizwa.
Lakini kuna mtu yeye hakuambukizwa virusi vya HIV, lakini wameshirikiana na mkewe hadi leo, lakini mmoja ni mzima, mwingine sio mzima. Kinachosababisha huyu mtu asiambukizwe ni nini? Na watu wanashirikiana wote. Ukienda kwenye sayansi ya kimagharibi, wao wanasema cells za watu wengine ziko sealed, kwa maana ile athari au ile virus haingii katika cells zile, zinaelea, zinayayuka au zinakufa. Sasa wakati wenyewe wanasema virusi hawafi. Sasa unajiuliza kama umeshaingia kwenye damu, kwa nini wanakufa? Wanasema wamekosa kitu cha kula. Kwa maana hiyo ukipata kitu cha kula virusi wakikosa kula wanakufa. Kwa hiyo kuna lugha nyingi ambazo unaona kabisa hata hao wanaoitwa ni wanasayansi waliobobea bado hawajajua wanachosema ni nini na wanachowafundisha wakufunzi wao ni nini. Kwa sababu leo ukimuuliza mtu ambaye yuko kwenye maabara, kwa nini virus wameisha, kwa nini CD4 hazipandi? Jawabu zuri hana. Na wakati CD4 virus ndio wanakula CD4 kwa mujibu wa walimu zao. Kwa hiyo kuna vitu vingi katika hii swala la HIV, ni bahari pana ambao kila siku unaweza ukapata kitu kipya na kisirudi kile cha zamani kutokana na hali halisi jinsi ilivyo. Lakini sisi kila tunavyokutana na mgonjwa tunajaribu kupiga mahesabu upya. Njia ipi rahisi ili tuweze kupita, ili tuweze kupata mafanikio. Kwa mfano, kuna kijana mmoja ambaye napenda kumtolea mfano, yuko Zanzibar. Kijana mdogo maskini kama miaka 20 hivi. Yule kijana alikuwa ameshapata tezi ambayo imesababishwa na bakteria, lakini kumcheki TB hana TB, lakini ni mtu ambaye hata kula kwake kumeshakuwa hafifu, yuko katika ile hamu ya mwisho kabisa, hamu ya mwisho kabisa. Baada ya kumbadilishia aina tatu ya dawa, tumekuja kugundua katika mahesabu yake ile damu yake inachacha na inabadilika rangi kwa mujibu wa mahesabu tu. Kwa mujibu wa viral load wakaonekana wako kama 70,000, kwa kutoka virus wengi sana wamepungua. Tulitarajia virus wangepungua, huyu mtu angeimarika kiafya, lakini virus wamepungua, lakini hajaimarika kiafya. Lakini tukaona hebu tujaribu kutumia ni tunda gani lenye uwezo mzuri sana wa kuimarisha cells za mwanadamu na inaleta protini aina gani katika mwili wa mwanadamu, alafu ni mti gani wenye uwezo wa kuibua ugonjwa wote na kuumaliza mara moja ule ugonjwa. Kwanza ule ugonjwa yani kama vile umeenda kuuchimbua upande kwa wingi na umalize. Tukagundua ukichukua komamanga, ukichukua na mti fulani, ukiunganisha robo kwa kama gramu 2 au 3, ukiziunganisha unaweza ukapata namna gani ya kuibua ule ugonjwa na ukapata namna ya kuuzima ule ugonjwa bila mtu huyu kupata maathiriko aina yoyote yale. Kwa hiyo tumempa kijana huyu, kila dakika anawasiliana na mzazi wake, anambia bwana, mtoto anaendelea vizuri sana. Kwa hiyo unapoendelea kujifunza kutokana na mazingira ya tukio husika, linakupa picha namna gani unaweza ukaendelea kukabiliana au kuendelea kuvumbua kutokana na picha ndefu zaidi unayoiona katika safari ya maisha. Kwa hiyo watoto wa wenzetu, alisema Kingunge, Mungu atamweka sehemu inayostahiki. Kingunge alisema vitu vingi tunavyotumia hawakutengeneza watoto wetu. Mungu atakuwa ni wa ajabu, awape akili Waingereza, awanyime akili wa Afrika.
Afrika.
Atakuwa si Mungu ambaye yuko barabara. Mungu kila mtu amempa akili sawa. Ni matumizi yapi ya akili yako sahihi? Sasa Afrika tuna kitu kimoja kibaya sana. Afrika tuna choyo sana. Yaani Afrika hatuwezi kufurahia maendeleo ya mtu mwingine au kupanua wigo. Ni watu wachache kwa kutumia nafasi zao kuendelea kuwakandamiza wenzao na kulifanya bara la Afrika kuendelea kuwa tegemezi kwa mataifa ya wenzetu wazungu. Leo tizama wale watu wanaishi kwenye mabaridi kule, wanaendelea sana, lakini hali ya hewa sio kama hii ya kwetu. Kwa nini sisi tusiendelee? Kwa hiyo unaweza ukagundua kitu kizuri, unayosikia mtu kijana kagundua mashine ya upepo ya kutengeneza umeme, kagundua gari, kagundua hivi, lakini kwa sababu hatuna ndoto, yule tunamchukulia kama adui.
Hatuna sababu ya kumwendeleza, tumuinui kama taifa hiyo, kama tunu yetu, hakuna. Sisi kazi yetu ni kusimama, kuvaa tai, kuongea Kiingereza na kuwasifu wazungu na kutumia vitu vyao kwa kufanya. Maana tumekuwa kama vile wasomi wa Tanzania ni kama daraja la watu wa Kiingereza, la watu wa Kimarekani kwa bara la Afrika. Wanatumika na wazungu kuliendelea kulifanya Afrika kuwa tegemezi na wao kuendelea kunufaika. Leo utavumbua dawa hapa, utavumbua kitu cha maana. Kile kile kitu ambacho kavumbua mzungu kinafanana na cha kwako. Cha mzungu kitapewa nafasi kubwa zaidi, lakini cha Mwafrika kitapewa nafasi. Na hata kuunga mkono wewe, sio kuunga mkono, ni ndugu yako Mwafrika mwenzako. Na hili ndio tatizo kubwa ambalo linatukabili sisi Waafrika. Kazi yetu ni kutengenezeana namna gani tunaumizana sisi kwa sisi na tunampa nafasi mwenzetu. Leo vijana wengi wa Kitanzania ukiona kwenye mitandao wana dawa nyingi wanaziuza ni dawa za kutoka nje ya nchi ambazo ni za asili, lakini anaambiwa atakuwa mkurugenzi, si atakuwa ni kamfumo tu amekatengeneza, anaokapigia debe kale kamfumo ni Mtanzania mwenzako, na ile hela inayotoka kwa Mtanzania inakwenda kuimarisha taifa la wenzao. Kwa hiyo ni kauzezeta fulani hivi ambao kametujaa wa Afrika, ndio maana hatufikii katika malengo ambayo tunakusudia. Kwa hiyo mimi TR Msigwa napenda sana kutumia hesabu katika kuona njia ipi sahihi kupita katika kunusuru maisha ya mtu na mtu kubakia salama zaidi.
Naam, mtazamaji wa TR4 Media, kama ulivyopata kusikia mambo mazuri kabisa, na nina imani unazidi kujifunza kadri siku zinavyozidi kwenda. Nikusihi tu endelea kuwa nami, bado kuna mambo mengine yanafuata. Lakini pia na wewe una nafasi ya kuuliza swali, kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Zeni TR Msigwa atatupatia majibu yake sahihi kabisa. TR Msigwa, kuna jambo baadhi ya watu linawachanganya. Mtu anauliza hivi, kati ya dawa za asili au tiba asili na tiba mbadala, tofauti yake hapo ni nini?
Ile nafikiri nimeshalijibu katika kipindi cha nyuma. Unajua, makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.